Salima Kalosa.
Hebu Bi Salima, tuambie umeathirika vipi wewe na familia yako?
Mimi nimebomolewa nyumba na baba zangu na mama zangu wako pale, nilikuwa na mifugo yangu ndani. Haya tofali nilikuwa nimefyatua 3,000. Alafu isitoshe nimevuta bomba la maji wamelikanyaga. Kwa hiyo mimi nimeathirika kwa namna ile. Alafu jinsi walivyokuja kubomoa, tulikuwa tuna taarifa. Mikutano ilikuwa inatolewa, tulikuwa tunaenda kusikiliza, lakini hatukuambiwa siku fulani tunakuja kubomoa. Na wala hatujapewa taarifa na mwenyekiti wetu. Lakini tunashangaa mwenyekiti na diwani wetu ambao tuliowachagua kwa ajili ya kutusaidia sisi wananchi, hata mmoja tujamuona mpaka sasa hivi. Watoto tunashindwa watakula nini mpaka sasa hivi. Kwa kweli tunasikia vibaya sana, na kama sisi kutoka kwenye barabara sisi tusingeshindwa, kwa sababu ni maendeleo na kila mmoja anapenda maendeleo, lakini zingetokea taratibu na nani za kibinadamu zingechukuliwa na sisi tukasaminika ingalau kidogo. Sasa kama hivi vitu vimo ndani, vimevunjiwa ndani, matofali yetu yametuvunjia, tunaishije sisi? Vyombo vyetu vimepondwa mle ndani, tunaishije? Haya, bado yule mama aliyokuwa anavunja ile nani alikuwa anatumia ile greda kanibomolea matofali ambayo yako nje. Nilikuwa nimejiandaa kwa ajili ya kwenda kule nitakako kwenda. Na isitoshe tuliambiwa tutoe 3,000, 300,000. Kila nyumba itoe 300,000. Na sisi tuliokuwa tumepitiwa na baba tumewekewa exit tutoe 300,000. Tumeshatoa, mimi nimetoa 100,000 kwa mwenyekiti. Nikapeleka kwa mwenyekiti akasema utaijia listi yako. Mpaka leo hajanipa listi, na nikimuuliza ananiambia usiwe na wasiwasi. Sasa wasiwasi wangu ndo imekuja imetokea namna. Na niliompa mimi mwenyekiti Julius Machemba Machea. Mpaka sasa hivi. Sasa tunafanyaje ndugu wananchi? Tunahangaika namna hii. Serikali yetu tulikuwa tunaomba kwa uwezo wenu mtusaidie jamani, haki za binadamu. Sisi hatukukataa kutoka hapo, kwanza umetuvunjia. Sisi tunaweza kusema kimakosa kwa sababu hatuna taarifa. Tunajua kama tumewekewa X, lakini taarifa hatuna. Tungetoa hivyo vitu hata watoto tungewapikia. Mnaona chapati hizo hapo sina zimetolewa, vyakula vimeharibiwa ndani. Asante.
Piga stand up.
Mimi
Ameshinda na njaa, madumu yale pale. Hata kama mtu yupo kazini, kazi gani inaruhusu kufanya kibabe hivi?
1 2 1 2 3. Ni sehemu ya wananchi wa mtaa huu hapa wa Bochela ambao hivi sasa hawaelewi hatima ya maisha yao mara baada ya nyumba zao hizi.
Mimi bwana naitwa Bwana Hassan Hamadi. Sawa. Hii hali kwa kweli imenisikitisha sana. Hii serikali jinsi inavyoendesha maisha yake hivi, yani huu ni unyanyasaji yani. Sawa. Walikuja, nilinunua ile eneo tangia 2003. Umesikia bwana? Nimekaa mpaka 2012. Sawa. Hajaleta ripoti yote. Kabla ya 2012 walikuja wakatupa namba hichi kieneo. Sawa. Nilikuwa na kipagare changu hapa. Walivyotupa namba, nilivyokaa 2012 nikaona ngoja nje nijenge hapa. Baada ya kuwa na familia za jinsia mbili. Nimekuja nimejenga hapa, wakaja wakapiga vitiki kama vitiki vile pale. Umeviona? Tukasema sawa, wakasema watakuja kupima. Na tukamuuliza mwenyekiti, mwenyekiti akasema atakuja kupima. Umeona bwana? Tumekaa mpaka juzi tarehe 11 mwezi huu wa 6 wakaja wakapiga X. Sawa? Tukamfanya mwenyekiti. Mwenyekiti akasema kwamba hakuna tatizo. Sawa? Juzi mwezi huu wa 7 CDA wakaja wakasema kwamba hili eneo wamekosea. Sawa? Barabara ilikuwa haiendi hivi. Barabara inatakiwa itokee huku mashariki ielekee magharibi. Sawa? Kwa wakachukua familia yangu wakaipiga picha wakaondoka nayo. Umeona bwana? Leo nipo kazini napigiwa simu kwamba nyumba inavunjwa. Kwa kweli haya maisha ni ya unyanyasaji. Bora tuambizane tu kweli. Watanzania, yani aliyosema Nyerere, sawa, sio haya tunayotekelezewa kwa sasa hivi. Ni maisha ya unyanyasaji, ukandamizaji, mnyonge mnyongeni, akifa piga ua.
Unafikiri sababu hasa za nyinyi kubomolewa?
Yani shehe, yani hapa naongea niko moto vibaya sana yani. Yani hata ukiendelea kunioji yani niko nali vibaya. Yani siwezi yani. Sawa. Yani mwanangu nimeingia gharama sana kujenga huu mjengo. Ilikuwa nyumba kubwa yani. Sawa. Ya rooms kama 6 hivi na visehemu vyake vya nakshi nakshi vile unavijua. Alafu mtu anakuja kushusha chini yani bila huruma yoyote. Aniachie basi hata bati, sawa? Hakuna, hata ubao, hakuna, mpaka mageti yangu kakanyaga kanyaga. Yani roho inaniuma shi, acha kabisa.
Mimi naomba huu ujumbe ufike hata kwa rais mwenyewe. Aje yani aelezee wananchi hichi kitendo hichi kinachotumika cha kinyama, yani kufanya wananchi yani kwanza hapa sasa hivi nawaza familia yangu niiache wapi, afu mimi nichane nipasue mbele kwa mbele. Nijue nitaenda kuishi wapi.
Zenu kwanza. Naitwa Aziza Selemani. Aziza Selemani. Yaani mimi nasikitika kwanza kwa kuwa yani sielewi hapa ninaelekea wapi. Pili, ni bora hata wangetupa hata siku moja kutuelezea kesho tunakuja kuwabomoleeni, tungejua tunafanyaje. Lakini ni wamekuja, si kwanza tukajua wanaelekea sehemu nyingine, kumbe wanaelekea sehemu yetu. Cha kwanza wakasema haya toeni, kabla hata hatujatoa vitu wameanza kubomoa. Hapa sielewi hatima yangu ya maisha naanzia wapi naelekea wapi.
Unashauri nini serikali?
Ah, naichukia.
Hebu anza na majina yako mawili alafu tuambie unazungumziaje tukio hili.
Mimi kwa jina naitwa Adija Dickson Makuni.
Angalia kamera.
Hili tukio kidogo limetusikitisha sana, ikiwemo na serikali yetu tulikuwa tunaitegemea na tunaiamini, lakini kwa hili tukio kuanzia sasa hatuiamini. Lakini serikali kama inatusikia na Mheshimiwa Rais kama anatusikia, tunaomba atusikie kilio chetu, kwa sababu hili tukio la leo linatuuma na limetuumiza sana, na kitendo kinachofanyika tunapigwa, umeona maneno machafu, kuna askari wanatoa maneno machafu unapoongea kwamba kwa uchungu unalia, bado anakuja kukusukuma. Watu wameshapigwa, wengine wapo kwenye magari saizi wameshawakamata. Kwa hiyo hichi kitu kimetuuzi sisi, tumekasirika kama wananchi. Tunaomba kama anatusikia rais wetu, sisi ni wagogo, hicho kifua chake mbele alituambia sisi tutembee vifua mbele, tutatembeaje vifua mbele tukiwa tunakula virungu kiasi hichi? Kwa hiyo sisi leo tumechukia na tumekasirika, tunaomba serikali ibadilishe huu uamuzi na itusikilize sisi, na tunaenda wapi na watoto. Mpaka muda huu nyumba hatuna, mavyombo ndo kama hivi yanaonekana nje, hatuelewi tunaenda wapi na taarifa tulikuwepo hatuna.
Ni wakazi wangapi ambao wamebomolewa?
Wakazi bado hawana idadi, maana bado wanaendelea kubomoa tu. Kwa hiyo bado hatujui idadi ni watu wangapi, watu wengi.
Tupo wengi sana.
Shabani.
Subiri, alafu tuambie umeathirika vipi wewe na pamoja na familia yako.
Mimi naitwa Sharushi Shabani. Nasikitika sana kuja kutuvunjia bila hata taarifa yoyote. Tutaenda sisi wapi na watoto wetu? Tuliambiwa tutoe 300,000 na tumetoa nusu yake, leo wanaturudishia pesa yetu. Serikali, hebu iambieni serikali jamani, ituangalie sisi tunaenda wapi na familia zetu. Viwanja yote wamekuja tu ghafla bini vu. Wangetuambia hata tupate taarifa yoyote, wanakuja tu kutuvunjia. Wengine maunga yako ndani, tunateseka na watoto, tutafanya nini? Jamani, serikali iambieni jamani. Mbona tunaonewa hivi na serikali sisi? Mi hayo tu yametosha.
Alafu bwana, kwa lingine ambalo tulipata tetesi za kitaa hapa kwamba mwenyekiti